Shalom, shalom, wana wa Mungu, mahali popote ambapo unanitazama na unanisikiliza, ninapenda nichukue nafasi hii ya baraka sana siku ya leo kuweza kuongea na wewe kwa habari ya maandalizi ya ibada yetu ambayo tutakuwa nayo Jumapili. Jumapili hii tutakuwa na ibada ya baraka sana. Na kama ambavyo unaona katika eneo la matangazo tumeandika awamu ya pili ya kufunguliwa kwa malango ya mema pamoja na habari njema. Lakini hii ibada pia itakuwa ni ibada ya baraka. Tutakuwa pia tunamshukuru Mungu kwa midomo yetu, kwa maombi, kwa sadaka. Maana neno la Bwana linasema wanaotoa dhabihu za shukrani hao ndio wanaonitukuza mimi. Tunaenda kumuomba Mungu, tunaenda kumshukuru Mungu kwamba Mungu umekuwa pamoja nasi kwenye miezi 6 ya awali. Mkono wako umekuwa pamoja nasi. Si kwamba tumekuwa wema kuliko wengine, ila neema ya Mungu imetushika. Kuna watu ambao waliumwa mara moja wakalala. Kuna watu ambao walipata ajali, lakini sisi Bwana ametusaidia, ametutunza na kutuhifadhi. Kwa hiyo ibada hiyo ya Jumapili itaambatana pia na shukrani, lakini pia tutakuwa tunakabidhi miezi 6 ijayo mbele za Bwana. Na ndani ya sadaka hiyo tutapata nafasi ya kuandika mahitaji yetu matano. Wewe na familia yako, fikiria unaleta sadaka gani kwa Mungu kwa ajili ya kumshukuru kwamba Mungu amekuwa mwema miezi 6 yote. Bwana amekusaidia kwenye familia yako, Bwana amesaidia watoto wako, Bwana amesaidia ndoa yako, Bwana amesaidia kazi zako, Bwana amekupa uzima, kwamba hii ndiyo sadaka natenga, nataka nimpelekee Mungu sadaka ya shukrani. Na utakuwa na mahitaji yako ambayo utayaandika ya kwamba haya mahitaji sasa natamani miezi 6 ijayo mbele Bwana usike. Mahitaji matano utayaweka kwenye bahasha yako, ambapo humo utaandika jina lako au jina la familia yako nzima. Kama ni sadaka inayojumuisha familia utaandika, na utaandika mahitaji matano. Mahitaji hayo nitaanza kuyaombea mara baada ya wiki inayoanza. Nitaanza kupeleka mahitaji hayo. Ndio maana tumeleta wiki hii. Ukiangalia mbele kuna wiki moja bado. Mungu alinipa maelekezo ya kwamba watakuja na sadaka, watakuja na ibada hiyo. Kabla ya wiki moja ijaisha, tutapokea hizo sadaka na nitaanza kuombea mahitaji hayo kulingana na sadaka ambayo utakuwa umeiweka kulingana na mahitaji yako. Nataka nikwambie hivi, wachawi wamevuka mikoa, wamepeleka sadaka zao kwa waganga. Wewe unaleta sadaka kwa Mungu, ni lazima madhabahu itaongea. Naomba jambo hili tulichukulie serious sana kiroho, na Bwana ataendelea na operation ya uponyaji wa nafsi, mwili na roho. Nimepata shuhuda nyingi sana kwa habari ya ibada iliyopita, na Mungu anasema utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Naomba jiandae, ombea, wai mapema. Saa 2:30 nitaanza kuongea. Hilo neno ambalo nitaanza kuongea kuanzia saa 2:30 litakusaidia wewe baadaye kuweza kupokea vitu wakati naendesha maombi na ibada ya uponyaji wa nafsi, mwili na roho. Ni majira yako ya kunyanyuka, ni majira yako ya kufanikiwa, Ni majira yako na wewe uonekane ya kwamba Mungu unayemtumikia si Mungu wa hasara, ni Mungu wa faida. Wakati umefika, madhabahu ya Mungu aliye hai lazima itoe majibu kuliko waganga. Kwa hiyo wana wa Mungu lazima tuchukulie serious mambo ya Mungu. Moja ya jambo kuchukulia serious ni ile jambo la kuja Jumapili kukabidhi miezi 6 ijayo, kumwambia Bwana asante, na tunakukabidhi miezi 6 ijayo. Bwana, tunaomba uende pamoja na sisi. Bwana, tunaomba utusaidie. Bwana, tunaomba utuongoze. Itakuwa ni ibada ambayo haijawahi kutokea, na uandae moyo wako, ujiandae vizuri, na Bwana atakutendea mema katika jina la Yesu Kristo. Amen.